Mwananchi ndiye amewekewa mizigo yote. Burden ya Kenya iko mikononi mwetu. Tuwalipe mishahara, tusomeshe watoto wetu, tujiendeleze sisi wenyewe. Chochote wanahitaji kitatoka kwenye mwananchi. Bunge la Mwananchi. Mimi yangu sijasoma hata sijaiona, nimeionea hapa. Sijaiona, nimeionea wapi? Hapa. Lakini according to vile ilikuwa inaelezewa na vile inaongelelewa, mimi nataka niongelelee hapo kuhusu Local Mwananchi. Manake vile nimeisikia na nikaielewa hapo kidogo, nimefundishwa ni kama mwananchi ndiye amewekewa mizigo yote. Burden ya Kenya iko mikononi mwetu. Tuwalipe mishahara, tusomeshe watoto wetu, tujiendeleze sisi wenyewe. Chochote wanahitaji kitatoka kwenye mifuko yetu. Mimi swali yangu kwa serikali ni moja. Hiyo tutatoa kwa mifuko yetu itatoka wapi? Sisi wenyewe itatoka wapi? For one, hatuna kazi. Second, biashara ndio hiyo wameangusha. Third, watoto wetu wamesoma hawako kazi, wanamalizwa. Tutatoa wapi wapendwa? Kitu ya kwanza kwanza tujiulize hivyo. Ndio hata tukishinda tukisema vile wameandika, wameandika juu wao wamesema. Na wanajua vile wanafanya. Sababu mimi sioni kama president mwenyewe kwa upande wake na State House peke yake ni kama hii bill nusu ni imeenda kwake yeye mwenyewe peke yake. Na tunataka atueleze ni majukumu gani ambapo inafanyika State House against mwananchi wa kawaida. Tunafaa tuelewe. Sisi mkishinda mkituambia hiyo kisugu mingi mingi mnasema hapa, sisi hata tukishikanishi, hatukielewi.
Ndio tuko hapa.
Ukweli tuseme hatukielewi, si ni ukweli?
Ni ukweli, tuambie ukweli.
Sisi hatukielewi. Lakini swali, sisi tunataka kujua ile pesa zetu ni zetu na ni haki yetu.
Ni zetu.
Ni haki yetu. Sababu mimi nikienda kuwekelea hapa ama nichukue mkopo, najua hii mkopo nachukua ukielekea wapi, naenda kufanyia nini? Sababu hii mkopo inafaa ile nafanya ubenefit nilipe. Hii pesa inakopwa, sinaenda wapi? Wapendwa, tusikuwa watu Kenya wa kukubaliaga kila kitu ndio, ndio, ndio. Na yenyewe ni mifuko ya pesa ya siasa ya 207 wanatafuta. Tuongee ukweli. Si ndizo wanatafuta? Wakitoka watuletee. Si ni ukweli? By the way, tuko hapa tudanganyane. Na mnisamehe kwa kuongea sana na uchungu, sababu ni mimi naumika. Msamehe tu, si ni ukweli?
Ni kweli.
Wewe baba una shida kwa barabara ukitafuta kazi unarudi kwa nyumba. Yule mama fua anafua skodi moja. Ya pili mama fua anarudi kwa nyumba. Ushuru nitalipa na nini? Mimi mwana biashara naenda nafungua soko pale. Kajo ndio hiyo. Polisi ndio hiyo. Mwalimu ndio huyo. Landlord ndio huyo. Mimi peke yangu nitaweza? Inafaa watu waelewe sisi ni Kenyans na hatuhami Kenya, na Kenya ni yetu. So kwa vile Kenya iko yetu, watujalie, waache kujigonga kifua na kujipenda wao wenyewe. For one, kama ni ma ministers, unasikia pesa zao wanaongezewa mishahara, sitting allowance, siwakatae kukaa, pesa sikia kule inaingia. Nani anawatuma wakae?
Waambie kweli.
Nani aliwatuma waende wakatembee? Tuliwatuma wafanye kazi ama watembee? Si waache kukaa wapendwa, waingie bunge watutetee, ila tunaweza kuwalipa.
Kweli.
Si ni ukweli? Sitting allowance, transport yao unalipia huyu mtu, unamlipia mpaka mtoto wake, unasaidia bibi yake, lakini wewe hauna kitu kwa mfuko. Mtoto wako ndio amefukuzwa shule. Mimi kwa mapendekeo yangu,
Yes.
Kwa mapelekeo yangu nilikuwa naonelea hivi, hii mishahara yao wakate nusu irudi chini mashinani.
Hapo sasa.
Hii bill wamejiwekea yote, na sasa siku hizi tumefunguka macho, wametufungua mbali sana, si ile tulikuwa tunadanganywa, si ni ukweli? Wakate nusu irudi kwa shule, iende hospitali, ijenge barabara. Ile kazi inasaidia common mwananchi.
Asante.
Mtoto akisoma, watajiri amesoma, wa maskini amesoma, hospitali, dawa na kila kitu kimepatikana. Mtu wa kawaida amesaidika, tajiri amesaidika, Aga Khan imepata dawa na local imepata dawa. Ni ukweli? Si tumekuwa common? Hii mambo ingine mnashinda mkiongelelea ni gani? Ni kitu ambapo kitahusika Kenya mzima equally.
Asante.
Na hiyo kitu ni kwanza ni shule, ni health, ni ukweli, na ni maendeleo. Unaambiwa uende ulime, turudi mashambani tukalime. Sawa, tunalipa, tuko na mashamba, tunapanda nini? Huna pesa ya kununua mbegu, huna fertilizer. Fertilizer ikiletwa tunasaidiwa 9 free, ndio hiyo inakuja inauzwa.
Na inakuwa mchanga.
Sisi tutakuwa wapi wananchi wa kawaida? Surely tuko wapi wapendwa? Wacheni kushinda mkituambia hapa, oh sijui ilifanywa, oh anga sijui Tanzania, we are Kenyans. Oh sijui nini, oh sijui wapi. Na tunaongelelea kwetu. Kenya imeharibika. Mwananchi ameumia. Na tukubali tumeumia. Wacha kutuumiza tena. Tumeumia. Tunatoa wapi? Wapendwa, tunatoa wapi? Si kwamba tunatoa wapi? Hebu kwanza wakuje ground. Watuambie tumewapangia hii na hii na hii na nataka muingie hii line mtuletee hiyo pesa. Wataona watu wako bidii. Pesa imekopwa nchi za Kenya mpaka zinafika matrilioni ambapo tutashindwa na kulipa. Finally Kenya ikishindwa na kulipa hii madeni itaendaje lita kwa wenye wamekopwa? Tutakaposhindwa juu penye tunaelekea kushindwa. Juu mkilala mkiamka ni deni, mkilala mkiamka ni deni, imekosekana nchi za nje. Sasa mmeingia kwa baki kule, tukekimbilia tupate za biashara kule, tukekimbilia tukopesha mtoto asome, tulipange do. Sasa imeshindikana nchi nyingine mpaka mkaingia kwetu. Who are we?
Who are we?
Si tuko nani? Tutaenda wapi? Mmekuja mpaka kwa bank. Nimesikia hapa tukiulizwa, serikali ikikopa, mwananchi ako kwa laini, nani atapewa? Serikali itatambua nini mtu legalega hapa na pesa? Hii nataka trillion of money. Mimi nataka 10,000. Hata hiyo baki naona mimi ni mjinga. Inapeana trillion. Juu wao wanataka kuinvest. Na mjue hiyo pesa ni yakopeshwa na benki. Ni zile zetu tunawekelea. Wapendwa, dunia ikikasirika na mwananchi akasirike, ufanye pesa zako uweke kwa nyumba kama muhindi, watakopa nini? Watakopa nini? Juu huna pahali ya kwenda. Sasa nini utaweka kwa banki? Umeingia mpaka kwenye za zetu na sisi tushindwe na kuweka. Hiyo banki itaendelea aje? Na ukweli mjue ni sisi tunasaidia Kenya. Banki jioni wewe ukienda unaogopa utanyang'anywa, unawekewa na benki. Ngiri 10 tu inakusumbua. Unapeleka kwa banki. Iwezi kaa kwa mfuko. Ni kweli? Yeye ako.